Sana ndugu mtazamaji wa Koboy TV Online, hii ni Koboy TV Online. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea studio zetu za Koboy TV Online kwenye mtandao wa YouTube, please fanya kusubscribe, kushare na kucomment. Ambia na jirani yako pile vile vile atusaidie kusupport TV yetu hapa nyumbani, kwa maana hii ndio inakuletea mambo ya burudani kama kawaida. Leo ni exclusive interview, tuko na upande wangu wa kushoto niko na bindada fulani hivi, na upande wangu wa kulia niko na kaka fulani hivi mnyama sana. Kwa hiyo tunakwenda kupata mawili matatu kutoka kwao. Tunaanza na wanasema kwamba wanawake kwanza. Tunaanza na bibi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jolie Oji, jina maarufu Mama Neema.
Kwa majina anaitwa Jolie Oji, maarufu kama Mama Neema, ikimaanisha kwamba dada tayari ameshakuwa na kinda, ikimaanisha kwamba dada tayari ameshakuwa na mtoto. Una miaka mingapi Marekani dada? Kwanza tuanzie hapo.
Marekani na miaka 2 na mwezi.
Marekani ana miaka 2 na miezi. Hali ya Marekani umeonaje wewe kama wewe?
Ipo sawa, sema tu shida baridi. Ndo shida.
Shida baridi. Dada, nataka nijue wewe ni mpenzi wa entertainment gani? Nikimaanisha kwamba katika vipengele hivi unapenda muziki, movie, nini? Wewe ni mpenzi wa kitu gani hapo? Katikati ya movie na muziki kipi unapendelea zaidi?
Yaani mimi ni kama bendera tu. Kwenye mziki nipo, kwenye bongo nipo, kwenye movie nipo.
Kwa hiyo wewe pote pote pale, yani entertainment yote inakubeba.
Ya, popote ni kambi.
Sasa tuwe kwa taratibu. Ukisema kwamba kwenye movie upo na kwenye muziki upo, vipi katika kambi yetu ya Nyarugusu, kwa sababu bado una miaka 2, ikimaanisha kwamba bado kambi bado unaitazama kwenye macho, kwenye jicho la tatu. Msanii gani ambaye alikuwa anapendelea sana pale nyumbani kwetu?
Sasa mimi nitampenda nani kempu tofauti na baba mtoto, au sio?
Dada anasema kwamba yeye katika wasanii wote pale Tanzania ama pale kwetu Nyarugusu, ampende nani sasa? Sana anapenda baba mtoto wake, baba mtoto wake kwanza naye msanii. Ah, mimi simjui, ila dada tujuze. Baba mtoto wako jina lake ndo nani, msanii gani? Ama ni siri?
Siri kwani mimi nimfiche ni banji? Sio banji wala sio siri, anajulikana sana tu, sema kwako tu umechelewa. Jina maarufu anaitwa Sound Official.
Ndio mtazamaji wa Koboy TV Online, kama unamfahamu Sound Official, hebu tuandike hapo chini kwenye comment station ili tujue kwamba na wewe vile vile unampata nani? Unampata Sound Official. Huyo ndo mzazi mwenza wa dada wa mamake na Neema, wa dada OG. Unaona, dada ni mpenzi sana wa muziki na ni mpenzi sana wa entertainment. Dada, na fununu kadha wa kadha hapa kwetu nyumbani Columbus Ohio kwamba kuna kundi linataka kuanzishwa la movie, na unasema kwamba wewe ni mpenzi sana wa entertainment. Vipi wakikuchomea vipi, unaungana nao ama vipi?
Yaani hapo sasa ni kipengele. Yaani mimi kuigiza mimi siwezi. Kuigiza siwezi. Kama nitakuwa mama mpishi pale kuwapikia wenyewe, okay, nipo tayari, lakini kuigiza mimi siwezi.
Kuigiza uwezi, ukimaanisha kwamba challenge ni ipi kuigiza? Aibu ama nini kinasumbua?
Sababu nije kuigiza na wanaume wananishikashika. Hapana.
Kwa hiyo shida ni hiyo kwamba simu ya kushikwa shikwa wewe ndio waga haupendi. Je, ukipewa simu ya mama unacheza ama uchezi?
Siri ya mama. Okay, bora mimi nikuwe mama, lakini sio mimi ndo nikuwe ndo kama wanahitaji oh hivyo. Hapana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Koboy TV Online, tunaendelea kupiga mastori na dada OG ambaye ni hapa kwetu nyumbani Columbus Ohio, na kama unavyoona majira jinsi yako, tunaendelea kupiga mastori kama kawaida. Tunaendelea na dada mastori yetu kama vile kawaida. Dada, hapa kwetu kuna timu ya mpira ambayo inaitwa Red Dragon. Vipi, wewe ni shabiki wao ama vipi?
Mimi sio shabiki wao.
Wewe si shabiki wa Red Dragon, nikimaanisha kwamba wewe ufuatilii mpira ama vipi?
Na siwezi nikafuatilia Red Dragon kwa sababu hiyo timu ina ubaguzi sana sana tena sana.
Ndugu mtazamaji wa Koboy TV Online, unasikia wanakusanua jambo fulani kuhusiana na wachezaji wa Red Dragon kwamba ni wachezaji ambao wanajaa ubaguzi na ukabila. Vipi? Jioji peke yako kama ni shabiki wa Red Dragon, unatuandikia hapo chini ya comment utuambie kwamba anavyosema dada OG ni kweli ama sio kweli. Ama ikibidi tutakufanyia kama kawaida yetu kuletea burudani, tutawatafuta wenyewe ili tuwachangamshe kwa hilo swala la kwamba wana ubaguzi ama hawana. Dada, shukrani sana, tunaendelea kupiga mastori vile vile. Nataka nihamishe kwanza microphone yangu kwa upande wangu wa kulia sababu muda unatutupa mkono. Kaa sawa, tuendelee kupiga mastori na kaka. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina?
Naitwa Almas.
Kaka anaitwa Alimasi ambaye tayari tumekwisha kusema naye, ameshatembelea TV zetu kwa sababu tunamjua Ni mchezaji wa Red Dragon. Tuanzie hapo hapo. Kaka, ni mchezaji wa Red Dragon.
Yes.
Dada ametuambia kwamba Red Dragon ni wachezaji mnajaa ubaguzi. Vipi swala hilo unalizungumzia wewe kama mchezaji wa Red Dragon?
Mimi ni mchezaji, mimi sio shabiki. Kwa hiyo mambo ya washabiki siwezi nikagusia sana.
Ikiashiria kwamba hujui kama ni kweli mna ubaguzi ama hamna ubaguzi, una uhakika?
Yeah, siwezi jua. Yep.
Ndio, tunaendelea kupiga mastori na kijana wetu hapa ambaye ni mchezaji wa Red Dragon na ni kipa vile vile wa Red Dragon. Kaka wewe una miaka mingapi Marekani?
Sasa hivi nina miaka 2 hapa na nusu.
Miaka 2 na nusu.
Yeah, na miezi.
Ikiashiria kwamba tayari umeshazoea hali ya Marekani.
Yeah, nimeizoea. Yeah, nimeizoea.
Na mazingira unaonaje mazingira hapa mama?
Mazingira hapo fresh sana.
Fresh.
Yeah.
Sasa swala lingine ambalo nataka tuliongelee kwanza kaka.
Ndio.
Ulivyokuja Marekani, unajua Marekani sisi vijana tuna vingi sana. Sasa swali ni hivi, kuna sakata fulani ambalo mimi nimelisikia hapa chini ya kapeti kwamba vijana wengi hapa kwetu Marekani tunachukua mabinti zetu tunawatongoza huko, alafu tunaanza kuwaomba picha zao na utupu na vingine vingine vitu kama hivyo. Madada wamelalamika sana kwamba sisi social media, sisi watu wa media tunawasambazia sana hizo video zao. Vipi wewe kama wewe unaweza ukasema nini kuhusiana na hilo?
Naweza kaongea kwamba kwa ajili yangu mimi kama mimi nikiwa kwenye mahusiano na mtu siwezi kumuomba yani picha za video. Yani picha za utupu, yani siwezi kumuomba kwa sababu namlindia heshima yake. Unaona? Na endapo pale ukiona kijana anamuomba mwanamke picha za video, elewa kwamba yani huyu mwanaume ampendi mwanamke huyo. Kitu kama hicho yani.
Ndugu mtazamaji wa Koboy TV Online, umesikia wamekusanua tayari wenyewe kwamba ukiwa katika mahusiano yako na yule bwana wako ama yule mpenzi wako wa kike anakuomba picha zako za utupu, inaashiria kwamba hapo huko no love. Unajua jana ilikuwa ni Valentine Day, sijui umetoka na nani. Twende tuulize kaka, vipi Valentine ya jana ulitoka na nani kama wewe?
Mimi sijatoka na mtu kwa sababu sina mchumba hapa Marekani.
Kwa hiyo ukimaanisha kwamba wewe ndo uko katika hali ile ya umingo na single.
Hamna, mimi na mke na familia.
Una familia uko nayo hapa ama imebaki nyumbani kule?
Hamna, familia ipo nyumbani Afrika. Mke wangu pamoja na mtoto wangu.
Wanatarajia matarajio yao ni aje ya kuja huku ama wao ni wale wakaaji tu pale nyumbani bila kuwa matumaini ya kuja huku Marekani?
Watakuja. Yeah, watakuja.
Asante sana kaka, tunaanza kupiga mastori. Vile vile subiri nimuulize dada swali hili. Dada, jana ilikuwa ni Valentine Day, ikimaanisha kwamba ilikuwa ni siku ya wapendanao. Vipi dada, wewe ninavyokuangalia umechinja, umeua kinyama, ulitoka na nani?
Mimi nina mume, sio lazima eti nipate wa kutoka naye kivile, nina mume.
Kwa hiyo ikimaanisha kwamba umetoka na mume wako ama vipi?
Kawaida.
Dada ametoka na mchumba, mume, mme. Nasikia? Ametoka na mme. Je, swali, mme wako nikitafakari nilivyosema hapo zamani, nimesema kwamba mme yuko Afrika, mme ni msanii sana yuko Afrika. Umesema kwamba tena hapo umetoka na mme. Sijaelewa, tafadhali fafanulia watazamaji wa Koboy TV Online wapate kujua mengi. Vipi? Mme yuko hapa Marekani ama bado yuko nyumbani?
Yupo hapa Marekani.
Yupo hapa Marekani, anaishi state hii ya Ohio, Columbus ama yuko nje?
Anaishi Kentucky.
Anaishi Kentucky, kimaanisha kwamba amekata mafuta kutoka Kentucky ili aje amuone mke, ili mpate kutoka katika siku hii ya wapendanao, mpate kwenda kuchinja bata na kuku.
Hiyo ni lazima. Eh?
Ndio mtazamaji wa Koboy TV, unajua kuna mapenzi na upendo. Huu tunauita nini? Upendo. Haya sio mapenzi. Tunaendelea kupiga mastori na wa vijana wangu wa nguvu sana. Vile vile uko na mimi mtangazaji wako Moses K, na nyuma ya kamera niko na Koki ambaye ni mnyama wangu sana wa nguvu. Kaka, swali la mwisho ambalo ni swali la uzushi na ni swali kwa dada na kaka. Swali langu ni hivi. Ukiwa wewe mtu anakuja kwako anakupatia bilioni 10. Bilioni 10. Alafu kwenye bilioni 10 anakuambia utoe tu dola moja. Mikononi mwako unabaki na shilingi ngapi?
Hapo mtabaki na
Ndugu mtazamaji wa Koboy TV Online, tunaendelea. Dada bado hajajibu swali letu, tunaendelea na maswali.
haya, rudia swali.
Swali ni hivi. Swali ni kwamba mtu anakupatia bilioni 10. Kwenye bilioni 10 anakuambia kwamba toa dola moja, unabaki na shilingi ngapi mikononi mwako?
Hapo nitabakia na bilioni 90,990.
Na narudia jibu kwa nguvu ili watazamaji wapate kusikia. Unabaki na shilingi ngapi eti?
Bilioni 90,990.
Sitasema sana ila chakacha akili, nafikiri kama dada amekosea, kama amepatia, mimi sina majibu, ila ndugu mtazamaji, wewe una majibu ya kupata kama kawaida. Kaka, na wewe kwako swali la uzushi ama swali la challenge ambalo tunakwenda kufunga nalo kipindi chetu cha exclusive interview. Katika miezi kuna miezi 12, si ndivyo?
Ndio.
Kuna mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Ndio.
Sasa kati ya mwezi wa kwanza na mwezi wa 12, mwezi upi unakuja kabla ya mwenzake?
Mwezi wa kwanza.
Sikia hiyo. Kati ya mwezi wa kwanza na mwezi wa 12, tukasema tunauliza swali, mwezi ngapi unakuja kabla ya mwenzake? Kaka anasema ni mwezi wa kwanza. Je, ni jibu ni kweli ama ni uongo? Ndugu mtazamaji wako Koboy TV Online, mimi sina majibu ila una majibu, na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Moses K, na hii ni Koboy TV. Basi fanya kushare, kusubscribe na kucomment ili upate kupata taarifa zetu nono kama hizi. Kwa sasa hivi tunakwenda bye.